Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kutafuta sehemu zingine. Unakuwa unazipata moja kwa moja kwenye simu yako ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi ili kupata taarifa zetu. E bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania, na kama uko nje ya Tanzania usihofu, niandikie hapo chini unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako hapo baadaye tukiweza kushare mawili matatu kutoka sehemu uliko. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba kuelekea dabi ya Kariakoo ikiweza kuwakutanisha vigogo wawili wakubwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Simba na Yanga, moja kati ya timu kubwa kabisa Tanzania. Unafahamu shughuli zao wanapoweza kukutana. Sasa unafahamu sasa hivi ubora wa klabu ya Simba toka alipoweza kutoka katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambako alikuwa akiweza kushiriki na kuweza kutolewa hatua ya robo fainali. Sasa hasira zote aliweza kuhamishia kwenye makombe ya hapa nyumbani, nikizungumzia kombe la FA na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako mnyama Simba toka alipoweza kufungwa na Kaizer Chiefs hajafungwa mchezo wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka hii leo. Na sasa hivi kwenye FA anaenda kukutana na Young African kwa mara nyingine tena akimaliza hii Julai 3. Sasa unafahamu upana wa kikosi cha Simba kimesheheni mafundi wengi wazuri ambao kila mmoja anaweza kuisaidia klabu ya Simba kuweza kupata ushindi, na hiyo ndo namna ya kuweza kuzungumzia kikosi kipana. Anapotoka mtu basi anapoingia shughuli ya mtu mwingine inakuwa sio kwamba inapwaya, bali shughuli inakuwa ni pale pale. Sasa kuelekea dabi ya Kariakoo, kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao atawakosa kwenye mchezo huo, ikiwa kama tu ni namna ya kuweza kuangalia kuweza kupata mbadala wa watu wengine. Unafahamu mtu wa kwanza kabisa hapa nazungumzia Jonathan Mkude. Unafahamu Mkude sakata lake na wekundu wa Msimbazi bado limekuwa ni kizungumkuti baada mpaka sasa hivi maamuzi yaliweza kutolewa na kamati kwamba Jonathan Mkude akapimwe, kwamba bado hajapimwa. Kwa hiyo maamuzi bado hayajatolewa kuhusiana na Jonathan Mkude kuendelea kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ama kuondoka ndani ya klabu hiyo, kwa sababu kwa kile kinachodaiwa kwamba ni utovu wa nidhamu, lakini makosa hayo bado hajafanyiwa upembuzi na kuweza kutolewa kwamba ni hukumu ipi amepatiwa Jonathan Mkude. Kwa hiyo atakosa mchezo kwa sababu hayupo kikosini. Mtu mwingine ni Chris Mushimba Mugalu, unafahamu shughuli yake, lakini aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo uliopigwa kule CCM Kirumba, na ndio maana ukuweza kumuona katika mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo wa kombe la FA. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao watakosa mchezo huu. Unafahamu hichi ni kipenzi cha Didier Gomes Da Rosa, amekuwa akiweza kumtumia katika safu yake ya ushambuliaji, japokuwa matokeo yamekuwa sio mazuri kwa Chris Mugalu kuweza kuisaidia mara nyingi klabu yake imekuwa ni changamoto, japokuwa anaweza kushinda. Mtu mwingine ni Lali Bwali. Unafahamu Lali Bwali aliweza kutokea katika mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo wa kombe la FA, lakini kuweza kumaliza mchezo huo baada ya kuweza kupata injury na kuweza kuumia. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao watakosa mchezo huu dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine ni Kapombe. Kapombe pia unaambiwa kwamba Kapombe pia ana injury ambayo aliweza kuipata kwenye mazoezi wakati alipoweza kumaliza mchezo wao dhidi ya Azam, walikuwa wakifanya mazoezi ya kuweza kujiandaa na mchezo, na ndipo hapo alipoweza kupata maumivu kwenye nyama zake za paja. Kwa hiyo atakosa mchezo huu dhidi ya Young African. Ni pigo kubwa sana kwa sababu Shomari Kapombe ndio beki namba 2 tegemeo kabisa pale, lakini kwa kikosi kipana na imani mwalimu Didier Gomes Da Rosa ameshapata mbadala wa Shomari Kapombe. Mtu mwingine ni Kakolanya, Beno Kakolanya, unafahamu au ni golikipa namba 2. Inapotokea shughuli yoyote ya Manula kuweza kuumia au kukosa mchezo wowote, basi Kakolanya anashikilia vikoba. Kwa hiyo Kakolanya hata kuwepo katika kikosi hicho kwa sababu ya matatizo ya kifamilia ambayo ameenda kuyashughulikia nyumbani kwao. Hapa nazungumzia mkoani huko. Mtu mwingine ni John Raphael Bocco, nafahamu kabisa John Raphael Bocco amekuwa akiendelea, anakuwa anapona, anarudi tena katika injury, anapona, anarudi tena. Sasa ameweza kupata injury kwa mara nyingine, na nafikiri hii ilitokana kwenye mchezo ule wa Azam FC, kwa sababu ndio ulikuwa mchezo tafu, ulikuwa na mambo mengi sana mara.